Hapa tupo na Mheshimiwa Daktari Godwin Moleli, Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Yeye ndiye anayetegemewa kuwa mgeni rasmi kuongoza mamia ya wakimbiaji wa mbio zinazokwenda kupaza sauti juu ya uelewa wa ugonjwa wa TB na kwenda sambamba na sera ya dunia ifikapo mwaka 2035 TB iwe imetokomezwa kabisa. Naibu Waziri, tunaelewa kabisa wewe unaelewa umuhimu wa mbio hizi, na je, una ujumbe gani kwa Watanzania kwa ujumla?
Moja kwanza kikubwa ni kwamba michezo ni afya kwa ujumla wake, na tunaamini kwamba hata tulipokuwa tunapambana na tatizo la korona, mojawapo ya sehemu ambayo imetusaidia sana kwa ni sehemu ambayo imeboresha afya za watu wetu na watu wetu kuwa na uwezo mkubwa wa kujikinga na magonjwa na ugonjwa huo ni kwa sababu ya kufanya mazoezi na michezo. Kwa hiyo kikubwa sisi tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba tunahakikisha afya za Watanzania ziko salama, na ndio maelekezo ya rais wetu. Na sisi, mimi ni kikubwa ninachosema ni kuwahamasisha Watanzania sio tu kwa ajili ya ugonjwa wa TB, lakini ukishafanya mazoezi, ukiwa na tabia ya kufanya mazoezi, tabia ya kufanya michezo, asilimia kubwa sana ya magonjwa kama presha, sukari, magonjwa mengine ya kinga ya mwili inapanda, mwili unakuwa kila jambo unaweza ukakabiliana naye kupitia sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaomba watu wa Siha tushiriki, tuwe pamoja, tuhakikishe siku hiyo tunafanya mazoezi, lakini isiwe jambo la siku hiyo. Kusema mimi nitakuwepo na nitashirikiana na nyie mwanzo mwisho, kwa sababu ninataka afya yangu, sitaki kitambi. Rais John Pombe Magufuli anataka tuchape kazi, na ukishaanza kuota kitambi uwezo wako wa kufanya kazi unapungua. Mimi sitaki kitambi, nitashirikiana na nyie ili tuhakikishe tunachapa kazi, lakini tunakuwa na afya ya kufanya kazi. Asante sana.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Naibu Waziri Maendeleo, Jinsia na Watoto. Asante.
SWAI G.